Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ni Machi 10. Karibu kwenye mapitio ya magazeti. Tunakwenda kuchambua magazeti ya michezo na kukusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyojiri siku ya leo. Mimi ni mtangazaji wako Doris Maliyaga na nyuma ya kamera kuna Cosmas Chasama. Gazeti la Mwananchi leo, maumivu mapya. Hicho ndio kichwa cha habari kikubwa, na subtitle yako inasema serikali kuzuia upigaji simu, video za mitandao ya kijamii, mfumo mpya wa hivyo kwa bana watangazaji mitandaoni. Habari ya pili inasema mazito yaibuka, desi mpya, vigogo waeleza. Lakini kuna habari nyingine inasema wanafunzi TIA mbaroni kwa unga, wamiliki wa mabasi sasa njia panda. Lakini vile vile kuna nyingine ikisema afanyiwa upasuaji wa tezi dume. Gazeti la Majira habari kubwa inasema mwalimu mkuu wenzake wawili nusura wauawe. Ni kwa shinikizo la wananchi zaidi ya 400 waliotuhumu kwa wizi wa gypsum 6 za shule. Waazimia hawataki kumwona akifundisha watoto wao. Habari ya pili inasema maboresho huduma tiba za kibingwa ya kuna wabunge. Lakini kuna habari nyingine hapa hapa kwenye gazeti la Majira ikisema utafutaji fedha Kilimanjaro wasaulisha wazazi na walezi. Gazeti la Uhuru leo linasema watumiaji vifuko hivi jela yanukia. Kuna picha hapa kubwa ikionyesha vifuko vya plastiki, lakini hiyo picha ina kichwa cha habari kikisema wiki iliyopita Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Mwanza ilifanikiwa kukamata vifungashio visivyoruhusiwa kwenye thamani ya shilingi milioni 72. Vifungashio hivyo vilikamatwa vikiwa kwenye magunia ambayo kila moja ilisheheni katoni 5 za bidhaa hiyo. Lakini kuna habari nyingine ikisema Dr. Mwinyi acharuka atoa agizo kwa Wizara ya Fedha. Kuna gazeti lingine hapa la Jiji. Habari kubwa inasema kaburi la Maalim Seif laibua mazito Zanzibar. Ni mchanga wa kaburi lake waibua sintofahamu, lakini vile vile wachotwa ukidaiwa kunukia, familia yasema. Hii habari inaendelea ukurasa mwingine ndani ya gazeti, lakini hapa tunaonyeshwa picha ya Maalim Seif pamoja na kama kaburi. Lakini habari nyingine nasema Ufaransa kumpa JPM euro milioni 150 subtitle nasema kutekeleza mradi wa BRT awamu ya 5 da. Habari nyingine nasema RC Mghwira afichua mazito ACT. Lakini vile vile kuna habari nasema Kiswahili sasa rasmi kutumika SADC. Raia Mwema leo lina habari kubwa ikisema Dr. Bashiru aibua utata. Na tunaona kuna baadhi ya picha hapa na barua kutoka ofisi ya Rais. Lakini kuna habari nyingine ikisema kaburi la Maalim Seif dili. Na gazeti la Nipashe leo habari kubwa inasema nyumba 100 kubomolewa. Habari nyingine ikisema CCM kama si jitihada hizi tungepoteza majimbo haya. Hapa tunaonyeshwa kwamba kuna habari nyingine ambazo ziko ndani yaliyomo. Kuna maofisa RUWASA wanusurika kufa maji. Ni kwa sababu wanasema maofisa watatu wa mamlaka ya maji safi na usafi mazingira jijini RUWASA Iringa, akiwamo mhandisi mkoa wa Iringa Joyce Bahati wamenusurika kusombwa na maji baada ya gari. Hii habari inaendelea ndani ya gazeti, lakini vile vile kuna NEMC yatangazia kiama wafanyakazi. Lakini vile vile kuna kichwa cha habari kisema LATRA CCC yahimiza matumizi tiketi mtandaoni. Habari nyingine inasema mwalimu mkuu anusurika kifo tuhuma za wizi vifaa vya ujenzi. Tanzanite leo inasema ujenzi reli ya kisasa Mwanza Isaka waiva. Hii ya serikali yasema imeanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi huo. Kuna habari nyingine inasema MV Mwanza hapa kazi tu kukamilika Machi 2022. Lakini kuna habari nyingine ikisema waziri mkuu kuanza ziara ya siku 4 Njombe. Na habari nyingine inasema Wizara ya Viwanda na Biashara yatekeleza agizo la Rais Magufuli. Kuna jamvi la habari leo. Kichwa cha habari kubwa kisema Kenya haikufuata taratibu kuzuia mahindi serikali.
Lakini kuna habari nyingine ikisema maandalizi ya ujenzi SGR Mwanza Isaka yaanza. Kuna habari nyingine inasema kamati ya bunge yapongeza serikali uwekezaji tiba za kibingwa. Na nyingine hapa ndogo zinasema matumizi ya nishati kuongezeka hadi lita milioni 4.5 kwa siku. Lakini kuna habari nyingine ikisema CAF kupata uongozi mpya baada ya FIFA kuingilia kati. Na nyingine hapa inasema Waziri Ndugulile azitaja online TV zitakazofungiwa. Habari za michezo, na katika meza hii leo kuna magazeti mawili tu ya michezo, Champion pamoja na Mwana Spoti. Champion habari kubwa inasema Yanga ya mwita Metacha usiku, meneja wake afunguka kila kitu kinachoendelea. Na hapa pembeni kumeandikwa pointi 50. Lakini kuna habari nyingine ikisema Tuisila Kisinda baba lao Yanga, na inamuonyesha picha ya Tuisila Kisinda. Lakini kuna habari nyingine hapa ni ya Simba, Morrison aandaliwa kuiwa prison leo. Lakini kocha mpya Yanga huyu hapa. Kuna picha hapa inaonyesha mwenyekiti wa timu wa klabu ya Yanga Msolwa. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Mukoko apandishwa cheo Yanga, Mwamnyeto apigwa chini, Yanga sasa kumenoga. Lakini vile vile kuna habari ikisema Gomez amuondoa striker Simba. Striker gani huyo? Basi pata gazeti Champion siku ya leo. Lakini gazeti la Mwanaspoti leo habari kubwa inaonyesha picha hapa ni makocha ambao kwa mujibu wa mwenyekiti wa Yanga Msolla, kocha mkuu atakuwa na uzoefu wa soka la Afrika na ndicho kigezo cha kwanza Yanga. Hapa kunaonyesha picha, lakini hii imeandikwa hapa. Lakini habari kubwa ambayo na hii ni katika kwenye hii habari kubwa ambayo inasema tunaanzia hapa. Lakini vile vile sababu yake inasema Mwambusi atangulia kambini, mastaa wapewa masharti mazito. Lakini katika habari hii ndio kitu ambacho kiko hapa. Kuna habari nyingine inasema Luis Chongeni ubingwa ni wetu, akimaanisha kwamba ubingwa ni wa Simba safari hii. Habari nyingine ni ndani ya boksi, kolamu mpya ya Oscar Oscar ikimaanisha picha ya Oscar Oscar. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema vibanda umiza, vibaka na mashabiki kisa Simba. Hili ndo gazeti la Mwanaspoti leo. Sasa tunakwenda kuangazia habari za nyuma ya magazeti zimeandikwaje. Kwenye gazeti la Mwananchi michezo leo, ambalo ni habari zinazokuwa nyuma ya gazeti, habari kubwa inasema Mwambusi ashika usukani Jangwani. Lakini kuna habari nyingine inasema ubabe ubabe Simba Prison. Hii ni katika mchezo wa leo utakaopigwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kuna habari nyingine inasema Namungo yabeba kisasi cha Yanga. Gazeti la Majira katika habari za michezo leo inasema Simba Prison kazi ipo kwa Mkapa. Babla atuma rasmi barua CAF kwa shtaki El Merreikh. Kuna habari nyingine ikisema Mwambusi akabidhiwa timu Bundi. Hii Bundi imewekewa kitu fulani hivi. Aendelea kulia Jangwani. Gazeti la Uhuru linasema Mwambusi tumaini jipya Mwambusi tumaini jipya ubingwa Yanga. Habari nyingine inasema ni kisasi Simba Prison. Kuna habari nyingine inasema Namungo kamili kuiva Casablanca. Katika gazeti hilo hilo kuna habari ya kimataifa ikisema PSG kupambana kufa au kupona. Kuna gazeti la Jiji Spoti, ambayo Spoti la Jiji upande wa michezo kwenye gazeti hili la Jiji. Habari kubwa inasema Simba Prison hesabu kali leo, lakini Yanga yaja na mbinu ya ushindi. Kuna habari hapa inasema CAF yafuta AFCON Under 17 2021. Habari yenyewe iko katika ukurasa wa 20. Lakini hapa anasema ndani, inaonyesha hii habari iko ndani kwamba Mwambusi arejea Yanga. Hii ni baada ya Yanga kumtimua kazi kocha Cedric Kaze. Kama unavyojulikana jana, uongozi wa Yanga ulitangaza kwamba wamemrudisha rasmi Mwambusi ambaye hivi karibuni alijiondoa kutokana na kile kilichoelezwa kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi. Gazeti la Raia Mwema leo katika michezo limeandika habari kubwa, mambo matano yaliyomfukuzisha Kaze Jangwani. Bila shaka hapa ameorodhesha mambo hayo matano katika gazeti hili, ni sababu gani ambayo imemfanya Kaze afutwe kazi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Siza Ukizalau Wazaramo patachimbika bila jembe. Habari nzima naona iko ndani ya gazeti hili. Gazeti la Nipashe michezo leo, habari kubwa inasema Mwambusi rasmi sasa arudisha furaha Yanga, apewa mikoba ya kazi kwa muda huku mchakato wa kocha mkuu ukiendelea. Aussems atajwa. Lakini hii ni habari ambayo inaelezea sakata zima la Yanga, lakini kuna habari nyingine ikisema Simba na Prison ni visasi na point leo. Ni habari ambayo imeandikwa na mwandishi Saada Akida. Kuna habari nyingine hapa, hii ni ya kimataifa, inasema Tuchel anika sababu Pulisic kusugua benchi. Kuna gazeti la Tanzanite leo, habari za michezo inasema Dr. Msora ataka umoja Yanga. Inaonyesha picha ya Dr. Msora hapa, lakini kuna habari nyingine ikisema Simba Tanzania Prison ni vita ya kisasi leo, ni pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti la Jamvi la Habari michezo leo, habari kubwa inasema wanachama Yanga wampa siku 7 Dr. Msola kujiuzulu. Anasema kwamba wanataka ajiuzulu na ndio maana wamempa siku hizo 7. Wasema kinyume chake atajua mwenyewe. Habari nyingine inasema Mwambusi rasmi kuiongoza Yanga. Kuna habari nyingine hapa inasema kusaka pointi 3 mbele ya Prison. Hii ni Simba, klabu ya Simba ina kwamba inasaka pointi 3 mbele ya Prison leo. Lakini kuna habari nyingine inasema Rage, Simba wana haki ya kupewa alama 3. Hii ni kutokana na ile sakata la klabu ya Al Merrikh kuwachezesha wachezaji wawili ambao kwa mujibu wa habari zilizokuwa pale walifungiwa kucheza ligi ya Sudan. Lakini taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zilisema kwamba pamoja na kufungiwa ndani ya klabu walikuwa na haki ya kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Taifa Leo habari kubwa inasema mpo kocha Joachim Low atangaza kung'atuka. Kuna habari nyingine ikisema Henry aitaka Arsenal tu. Hizi ni habari za kimataifa zilizokuwa kwenye gazeti la Mwanaspoti leo. Habari za kimataifa kwenye gazeti la Championi inasema Tuchel Havertz ni fundi haswa. Lakini kuna habari nyingine ikisema mtihani kwa Barcelona Liverpool uwanjani leo. Hizi ni habari zilizokuwa kwenye gazeti la Champion kimataifa. Vichwa vya habari leo vipi vimemvutia, lakini vile vile atatueleza mustakabali mzima wa biashara hii ya magazeti, imeshuka au imepanda. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Amini Mwanyula.
Labda leo vichwa vya habari hasa tunazungumzia uchambuzi wa habari za michezo, na leo tuna magazeti mawili, Champion, Mwanaspoti. Labda unaonaje leo magazeti haya mawili, habari zao zimekuvutia na zinaweza kukufanya leo uuze magazeti haraka haraka?
Leo ukiangalia Champion, ukiangalia na Mwanaspoti kidogo habari kama zinafanana, kwa sababu Champion limezungumzia Metacha kutokana na issue yake ile, na ili Mwanaspoti limekuja na habari ya makocha, kocha ambaye anaitakiwa kuja Yanga. Kwa hiyo kama wamefanana, wameleta habari za Yanga zaidi. Za Simba zipo lakini hazijachukua uzito wa vichwa vya habari. Kwa hiyo kidogo habari zinavutia.
Unaposema kwamba habari za Yanga, ina maana habari za Yanga ndizo zinazokufanya wewe uuze magazeti kwa wingi, au siku imeandika kichwa cha habari habari za Simba, au kutokana na habari iliyokuwa katika siku hiyo?
Yani ukiangalia kwenye kuuza magazeti sana sana kwenye timu hizi mbili za Simba na Yanga, ujue hapa kati Yanga kidogo waliumba kidogo. Kwa kweli hata sio wauza magazeti tulipata uzito wa kuuza magazeti kwa sababu Yanga walikuwa wafanyi vizuri, Simba wanafanya vizuri. Kwa hiyo magazeti unakuwa unauza upande mmoja, na ukiuza upande mmoja biashara inakuwa ngumu kidogo. Lakini ukiangalia kwa leo hapa jinsi ilivyokuja Champion na Mwanaspoti wameleta uzito wa habari za Yanga, lakini ukiangalia Simba zipo lakini sio hazijachukua nafasi kubwa sana, lakini Yanga ndio wameleta uzito kutokana na Yanga sasa hivi nao ni waanga sana. Ina maana mashabiki wao wanataka kujua sana habari zinavyoendelea, kocha nani, kuna issue ya Metacha hii, watu wanataka kuijua. Kwa hiyo inawezekana leo kidogo biashara ikawa nzuri.
Labda hapo nyuma kwamba Yanga inapofanya vibaya au labda timu moja inapofanya vibaya ndipo soko la magazeti inakuwa baya.
Yani timu moja ikifanya vibaya katika hizi timu mbili, yani soko la magazeti kidogo kwa sio wauza magazeti linatuia ugumu, kwa sababu kama hivi nyuma hapa Yanga walikuwa wafanyi vizuri, Biashara kidogo ilikuwa ngumu sana ya magazeti, kwa sababu Yanga naye mashabiki wao asilimia kubwa wananunua sana magazeti. Ina maana kwa hivi Simba ilivyokuwa wanafanya vizuri kimataifa, Yanga naye kwenye mechi zao za ligi hizi wangekuwa wanafanya vizuri, biashara ya magazeti ingekuwa. Na hata ukiangalia hata wao wenyewe wanajua, ujue wakiona baadhi fulani nani kidogo hawafanyi vizuri, hata magazeti jinsi wanavyochapisha kidogo yanakuwa hawachapishi magazeti mengi. Wanajua kwamba biashara inakuwa ngumu, kwa sababu upande mmoja wanakuwa hawajitokezi kwenye kununua, wanakuwa kidogo wanasita. Ni mtu anaona timu yenyewe haifanyi vizuri, ndio gazeti la nini, bora niache tu. Anakuja hapa anaangalia, huyo anaondoka. Kwa sababu tunaona hapa, unajua kabisa yule mteja wangu wa gazeti, lakini mbona leo hajanunua? Unamjua yule Yanga timu imefanya vibaya, ndio maana hakununua, basi unaamua unaacha. Lakini leo kidogo inawezekana biashara ikawa nzuri.
Leo magazeti yanatembea.
Leo magazeti yalivyoandikwa inawezekana kidogo biashara ikawa nzuri, kwa sababu watu wanaweza wakataka kujua story ya huyu Metacha, kwa sababu Metacha ana issue yake. Unajua bwana, timu hizi mbili Simba na Yanga, umeshaona siku zote utasifiwa, lakini ukiboronga siku moja maneno yanakuwa mengi. Kwa hiyo mimi nachomsii awe mvumilivu, yani akubali kwamba pale anacheza timu kubwa Yanga, yani la maneno lazima yawepo. Aige mfano kwa Kaseja. Kaseja mpaka leo yupo kwenye fomu, kazungumziwa maneno mengi sana Kaseja. Watu walikuwa wanamzungumza Kaseja duka, watu wanamtukana kila aina maneno, lakini Kaseja mpaka leo yupo. Lakini huyu bado bwana mdogo, juzi tukasifiwa sana, lakini juzi ukiangalia ni kweli goli jinsi alivyofungwa, goli ile la kizembe, na watu lazima wakuongee. Haiwezekani yani kwamba wewe yani ufanye uzembe watu wakuache, watu wanaongea. Kwa hiyo anatakiwa awe mvumilivu, awe mpole. Ile timu kubwa, ajue anachezea timu kubwa Yanga. Akifanya uzembe watu wanaongea, akifanya vizuri, siku ile kachukua hela pale uwanja wa Taifa pale, kafanya vizuri, kadaka penalti dakika za mwisho, kakusanya mahela kibao. Kwa hiyo ajue changamoto hizo zipo, kwamba akifanya vibaya watu wanamsema, akifanya vizuri hela atapewa. Kwa hiyo anatakiwa atulie. Na pia vile vile kitu kingine nilichoangalia jana, nilimsikia meneja wake alikuwa anazungumza, kuna chombo fulani cha redio nilimsikia anazungumza meneja wake, sijui wakala wake Metacha. Mimi mwenyewe kidogo kanishangaza kwa sababu anasema kwamba maneno ya Metacha alivyozungumza, sijui kuna kiongozi sijui alimwambia nini. Hasa huyo kiongozi mwana hajamtaja, kwa sababu vitu hivyo ndio havitakiwi kwenye mpira, kwa sababu vinasababisha maneno mengi. Kama kuna kiongozi kamwambia sijui wewe sijui umefungisha nini, kiongozi gani? Si amtaje sasa. Anasema kuna kiongozi lakini tutaenda tutakaa tutarekebisha. Sasa mambo kama haya hayatakiwi kwenye mpira.
Wewe ulitaka amtaje je?
Amtaje kwamba kiongozi fulani ndo kamwambia Metacha hivi, kwa sababu unapokosa kumtaja na maana sisi sasa tunakaa kumbe kuna kiongozi kumbe alimsema Metacha. Sisi tunajua mambo ya kishabiki. Kama mimi shabiki naweza nikamwambia. Lakini sasa kumbe kuna kiongozi na anaweza akamwambia Metacha kwamba kafungisha goli. Sasa huyo kiongozi sasa, kiongozi huwezi kuzungumza vitu kama. Kwa hiyo yule meneja haitakiwa amtaje kiongozi gani alomwambia. Lakini kwa sema mashabiki tunaongea. Kama mimi naweza nikakutana naye Metacha nikamwambia, mimi si shabiki. Lakini kama kiongozi siwezi kumwambia habari kama hizo, naweza nikamuita labda tukaongea naye tu. Lakini sasa yule meneja yake jana nikamsikia anasema si kuna kiongozi. Yule kidogo akosea naye, hakutakiwa kuongea vile.
Asante sana kaka. Hapa mbele yangu labda tumeangalia magazeti ya leo na hapa nakuona umenunua gazeti la Mwanaspoti. Labda kitu gani ambacho kimekufurahisha katika gazeti la Mwanaspoti leo?
Kwa kusema kweli mimi ni mara nyingi nanunua hili gazeti la Mwanaspoti kwa sababu maandishi yake na jinsi anavyopangilia mambo yao nafurahishwa sana. Kwa hiyo nikija pamoja na mengine naweza nikanunua, lakini akili yangu yote huwa inalenga kwenye Mwanaspoti.
Kwa nini ndio kama habari zao?
Yani kutokana na mpangilio wao wa kazi.
Kuna habari hapa ya Yanga kwamba kocha wamemzungumzia kocha kwamba wataanza na hapa, lakini vile vile ndo nafikiri Mwambusi huyu ambaye anakwenda kuchukua mikoba ya kocha Cedric Kaze. Labda hii habari unaizungumziaje, ujio wa kocha Cedric Kaze ndani ya kikosi cha Yanga?
Sasa Yanga mara ya mwanzo walitutangazia kwamba Mwambusi anaumwa na anaenda kupumzika kulingana kupata matibabu. Lakini habari za chini chini zilikuwa zinasema kwamba Kaze hamtaki Mwambusi, mzee anashindwa kumcontrol, hawezi kumkaripia. Habari za chini chini. Lakini sasa kwa sababu huku mambo yashaharibika kwa Kaze, sasa huwezi kumchukua mtu ovyo ovyo tu ambaye hajaizoea ile timu na nini, basi unamrudisha yule yule. Ndicho alichokifanya.
Okay, kwa hiyo wamefanya jambo zuri au?
Amefanya jambo zuri kwa sababu Kaze nani Mwambusi si yupo muda mrefu na ligi ya Tanzania naijua toka yuko Mbeya City. Kwa hiyo amefanya jambo zuri kwa sababu sasa hivi wana buy time. Na mimi nafikiri wangefanya jambo zuri zaidi, wangemwachia hizi mechi 10 10 sio amalizie, baadaye wajipange kwa kocha mpya, waanze upya.
Okay.
Labda kuna habari nyingine hapa ya Simba. Luis anasema kwamba chongeni tu, ubingwa ni wetu. Na hiyo unasemaje kwamba ubingwa ni wa Simba safari hii?
Hilo kwa kusema kweli halina mazungumzo.
Kwa nini?
Sasa hivi hapa ndugu yangu tukipiga hesabu na yule bingwa namba 4 wa dunia. Maana namba 3 ile hali, namba 4 Simba. Ndio habari yenyewe ya mjini.
Sasa hiyo ni kimataifa. Je, kwenye ligi ya Tanzania ambapo mpaka sasa hivi Yanga bado inaongoza msimamo wa ligi na Simba ikifuata, kwa nini unasema kwamba Yanga Simba?
Yanga kazimwa kiti tu kwamba bwana lelee mwanangu mwenyewe natoka kidogo. Sasa naporudi nachukua mwana, sio mwanae tena wewe. Kabisa.
Bila shaka wewe ni Simba Sports.
Wakumwaga.
Asante sana. Mimi. Na mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, bila shaka umepata kuyajua magazeti ya leo, vichwa vya habari vyao vyote, lakini tumeenda kufanya uchambuzi wa habari za kimichezo kama ulivyosikia, pamoja na biashara ya magazeti ilivyokuwa sasa hivi. Mimi ni Doris Maliyaga, lakini nyuma kamera kuna Cosmas Chasama. Endelea kufuatilia habari za Maliyaga TV.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.